Mzalishaji ni huyo huyo. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie maeneo mengi ya vijijini, kuna uhaba mkubwa sana wa watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kabisa nitazungumzia kuhusu swala la kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wananchi wa mkoa wa Mtwara kilimo chetu kikubwa ni zao la korosho. Uchumi wetu mkubwa tunasubiria kwenye zao la korosho. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba msimu wa mwaka huu usiyumbishwe yumbishwe. Tunaiomba sana serikali watuletee viuatilifu kwa wakati, lakini pia nilizungumza bajeti ya mwaka jana, tunaomba serikali ifanye takwimu kwa kila mkulima wa korosho kwa ajili ya ugawaji wa viuatilifu ili kuondoa mkanganyiko unaojitokeza mara kwa mara katika ugawaji wa viuatilifu hivyo. Baada ya kuzungumza hayo,
Lazima wabunge tutimize wajibu wetu, tuibane serikali itimize wajibu wake, tumsaidie Mheshimiwa Rais. Ameonyesha makasiriko yake ya kukerwa. Lazima kama wabunge, lazima kama taifa tusimame imara. Hatumtafuti mtu hapa, tunataka tuwatendee haki Watanzania, fedha zao ziende kwenye miradi. Kama haya maagizo ya bunge hayafanyiwi kazi, kwa nini wakurugenzi kule wasifanye mambo wanayojitakia kwenye halmashauri? Kwa nini pesa za vikundi zisipigwe takribani bilioni 88? Kwa nini asilimia 40 za kisheria zinazopaswa zikusanywe na halmashauri hazikusanywi? Kwa sababu bunge tunatoa maagizo, hamsikilizi. Tunaomba haya maagizo yakafanyiwe kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunajua wewe ni mnyenyekevu. Tunaomba watumishi watimize wajibu wao. Mifuko ya hifadhi ya jamii, madeni yalipwe. Watumishi pesa zao kwa mujibu wa sheria, michango ipelekwe. Kwenye uwekezaji kuwe na tija, ifanyike tathmini ya kina, ili hizi pesa za hawa watumishi wa umma ambao wastaafu watarajiwa, huku wanapigana na stress ya kikokotoo, huku pesa zao hawajui huko zilikoenda zitarudi kiasi gani. Please.
Tanzania 67% ni vijana, na hili vijana ni kundi kubwa ambalo inabidi lifanyiwe kazi ili kuweza kuleta uchumi wa nchi. Leo tunaona vijana wanamaliza vyuo vikuu, wanamaliza katika maeneo mbalimbali, lakini hawana ajira. Na wizara tuliyokuwa nayo hii sasa ya Wizara ya Vijana, Kazi na Maendeleo ya Jamii, kunahitaji msukumo mkubwa sana wa kuhakikisha kuwawezesha hawa vijana, baadaye usije ukawa mzigo wa nchi. Leo ili vijana hawa waweze kupata ajira, wajiajiri wenyewe, serikali ni lazima ihakikishe inawapelekea fedha na inapeleka fedha kwa wakati ili waweze kusomeshwa na wajiajiri wenyewe baadhi, ili kuweza kusukuma uchumi wa nchi. Juzi nilikuwa katika mkutano wa madini, tumeambiwa wachimbaji wadogo wadogo ambao ni vijana na wanawake wameweza kuleta pato la taifa asilimia 40 vis-a-vis wawekezaji wakubwa. Lakini changamoto walekawa nayo wale wanasema hawana nini? Hawana mitaji, hawana vitendea kazi. Sasa kama hawa wanaweza kuleta pato la uchumi mkubwa kwa asilimia 40.